Mujibu wa ripoti kadhaa zinasema, Ujerumani itapeleka vifaru vya kivita nchini Ukraine iwapo tu Marekani itafanya hivyo. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz yuko kwenye shinikizo kubwa la kimataifa na ndani ya taifa hilo la kupeleka vifaru vya Leopard 2 vilivyotengenezwa Ujerumani au angalau kupata baraka nchi zingine. Poland na Finland zote zimeahidi kupeleka vifaru vyao vya Leopards, lakini zinahitaji kibali cha Ujerumani kufanya hivyo. Lakini Berlin bado iko kwenye mazungumzo na Marekani kuhusu msimamo wake rasmi. Wengi wanatarajia tangazo hapo kesho kufuatia mkutano wa washirika wa magharibi wa Ukraine katika kambi ya kijeshi ya Marekani iliyoko Ramstein kusini magharibi mwa Ujerumani. Ripoti zinaonyesha kuwa Bwana Scholz ataruhusu vifaru hivyo kupelekwa Ukraine ikiwa tu rais wa Marekani Joe Biden atakubali na yeye kupeleka vifaru vya Abrams vilivyotengenezwa Marekani. Hata hivyo, mshauri mkuu wa usalama wa Pentagon Colin Kyle leo Alhamisi alisema kwamba Marekani haikuwa tayari kukidhi matakwa ya Kiev kwa vifaru hivyo. Vifaru vya Abrams ni sehemu ya vifaa tata sana. Ni ghali, ni vigumu kufundishika na zinatumia injini ya ndege, Bwana Kyle alisema. Chanzo kikuu cha serikali ya Ujerumani kiliwaambia vyombo vya habari kwamba ripoti za mkwamo kati ya Berlin na Washington kuhusu vifaru zimekuzwa, lakini zinasababisha wasiwasi miongoni mwa washirika wa magharibi wa Ukraine. Utoaji wa vifaru vya kivita vya magharibi kwa idadi ya kutosha unaonekana kuwa muhimu sana ikiwa Ukraine inataka kuishinda Russia au angalau ijilinde dhidi ya mashambulizi ya rais wa Russia Vladimir Putin. Lakini hadi sasa ni Uingereza pekee ambayo imeahidi kupeleka silaha hizo. Nchi nyingine ikiwa ni pamoja na Ujerumani, Ufaransa na Marekani zimetuma au kuahidi kutuma magari ya kivita pamoja na mifumo ya ulinzi wa anga na vifaa vingine vizito.